Tuone kama mtaweza kurudiana, kwa sababu ndio lengo la patanisho. Waliokosana wasikizane, waelewane na warudiane ikiwa wametengana pale. Kwa hivyo Bwana Obadia, kazi kwako, shika simu yetu mara moja.
Hello.
Hey, Obadia, habari asubuhi.
Yes. Nzuri sana.
Tuko hapa na Bwana Ghost Mulee, mimi naitwa Gidi.
Ndio.
Na naomba ukae mahali unaweza tulia, zima radio. Hii ni radio umeweka?
Niko mahali kelele iko leo lakini ndo naondokea.
Songa songa mahali hakuna kelele.
Nadhani hapo ni sawa.
Hebu nisikie. Okay. Haya, Obadia, mke wako ameenda lini?
Yeah. Yes. Ilikuwa June, kitu Juni tarehe 11.
June, mwezi wa June, mwezi jana.
Ndio.
Yaani last month eh?
Yes.
Okay. Na unasema aligundua kwamba una mpango wa kando.
Ndio.
Alikufumania wapi?
Ndio. Tulikuwa tunaishi Thika.
Mnaishi Thika.
Yeah.
Sasa ilikuwaje? Ulipatikanaje?
Huyo msichana alikuwa rafiki wake wa ndani kabisa.
Alikuwa rafiki wa Grace.
Ndio. Sasa akawa rafiki wa familia yetu kabisa.
Eti?
Huyo msichana akaja akakuwa rafiki wa familia yetu kabisa. Akakuwa mara nyingi tunashinda naye. Hayo kuzoeana siri za familia yetu akakuja akawa anazijua zote.
Siri za familia yenu akawa anazijua zote
Kulingana na sasa ile urafiki alikuwa nayo na Grace.
na mke wako eh? Alafu
Sasa hiyo tukikuja tukikosana na bibi kidogo nini, yeye unaona ako hapo anajua na anamuelezea tumekosania hii na hii nini. Sasa akakuja akachukua hiyo nafasi tukaingiana naye. Mara ya mwisho sasa kufika hiyo kitu kama mwezi wa tatu wa nne akakuja sasa mimi na yeye tukakuwa karibu kabisa. Akakuja kufika hiyo Juni mambo ikakuja ikaenda kabisa, tukakuwa na mahusiano na yeye.
Mukaanza urafiki. Okay. Alafu
Sasa ndo bibi akuja aende, kuna alikuja akajua hata akaenda mara ya kwanza, lakini tukazungumza akarudi.
Juu tu ya huyu msichana bado. Huyu msichana anaitwaje? Jina la kwanza tu.
Regina.
Ha?
Regina.
Regina.
Sasa vile bibi alienda mara ya kwanza tukaongea naye akarudi. Tukakuja tukakaa. Hata hiyo wakati tulikuja tukahusisha wazazi kiasi.
Nini katokea? Nataka unipatie uhondo wa hii story na ufupishe tafadhali.
Sasa ndo aje aende. Tulikuwa tunaishi tu na bibi. Siku moja Jumapili.
Ndugu yangu tunangojea story bwana.
Hello.
Eh? Nini ilifanyika?
Sasa hiyo Jumapili mimi nikatoka, kuna makaratasi nilienda kufanya photocopy. Nikarudi nikaenda nikafanya photocopy, nikatumana mahali nilikuwa natumana.
Tuambie nini ilitokea. Tunajua ulipiga photocopy ndio, lakini
Haya, kurudi kwa nyumba, bibi alikuwa kwa nyumba, akatoka akarudi. Kidogo ndio akaanza kulia, mimi kwenda kumuuliza ni nini, ikakuwa ni vita.
Kwa hivyo wakati huo haukuwa na Regina.
Hiyo Jumapili. Kwa hiyo muda sikuwa nimeonana naye.
Okay, kwa hivyo mke wako alikuwa analilia nini?
Sasa ndo nikazimi kwenda kumuuliza ni nini. Akaniambia ninajua mahali unatoka. Kamuuliza unamaanisha nini ati umetoka kwa huyo mwanamke?
Okay, kwa hivyo wewe ulikuwa umetoka kwa huyo mwanamke?
Hapo hiyo Jumapili Gidi, hapana.
Okay, ni siku gani ulikuwa umetoka kwa Regina?
Mimi hapo nyuma nyuma ndo alikuja akisema anajua ninatoka huko.
Okay, ndugu yangu, unajua wewe tayari umeshakiri kwamba mke wako ameenda kwa sababu ulikuwa na uhusiano na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Regina.
Yes, yes. Ndio.
Sasa mimi nataka kujua tu ile siku mlikosana, aliwafumania mkiwa wapi ama ilikuwaje? Kwa sababu tayari umekiri.
Sasa siku ile alitupata kabisa na huyo mwanamke.
Sitaki story nyingi, mambo sijui ulienda ukapiga photocopy nini, hiyo sitaki kujua.
Ilikuwa Jumatatu. Ilikuwa next day.
Mimi nataka kujua nini ilitokea ili tujue vile tutakusaidia. Kwa hivyo next day, ile siku ambayo mlikosana, nini ilifanyika?
Ni sawa, ni sawa.
Hiyo sasa tulikosana kabisa hiyo Jumapili.
Hiyo ndo nataka kujua. Niambie nini ilifanyika? Ulifumaniwa ama hukufumaniwa?
Sasa ndio nilikuwa nakuelezea hiyo asubuhi vile nilitoka photocopy kurudi kwa nyumba.
Ehe.
Tukakosana na yeye ikakuwa vita.
Ehe.
Vile aliniambia nimetoka kwa huyo mwanamke, mimi nikakataa, akaniambia hapana tunaenda huko. Nikamwambia ni sawa. Hello.
Tunangoja tuambie story ndugu yangu umalize.
Nikamwambia sawa tuende. Haya, yeye akavaa, akabadilisha manguo. Akachukua kisu.
Akachukua kisu.
Hello. Akachukua kisu. Mimi nikaona amechukua kisu. Mimi nikachukua kiboko. Tukaandamana. Kufika kwa barabara tukutana na rafiki zetu wengine hapo. Akaanza kuwaelezea. Mimi kufika hapo kuanza kusikiza, akanitolea ile kisu. Nikamchapa. Na hatukupita hapo, tukarudi kwa nyumba.
Okay. Kwa hivyo hapo ndio mlikosania na kaenda zake.
Kutoka hapo sasa turudi kwa nyumba tukusikizana tena kabisa.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Sasa hii ako kwao nyumbani.
Ako kwao nyumbani. Umejaribu kumfuatilia?
Sasa mimi mwenyewe siwezi mpata kwa sababu alinizimia simu, yaani alini blacklist.
Nimekuuliza tu umejaribu. Kwa hivyo umejaribu kupata ku blacklist eh?
Ndio.
Okay, umejaribu kuongea na watu wa kwao, watu wa nyumbani na watu wengine?
Baba yake tu ndo nilipigia simu.
Akasemaje?
Niliongea naye lakini sasa unajua mahali ilifikia.
Nataka kujua baba alisemaje ndugu yangu.
Alisema mpaka niende niongee naye.
Mpaka uende ongea nao eh? Hiyo ndo nataka kujua. Haya, okay, una miaka mingapi?
Mimi niko na 30.
30 na yeye?
30 pia.
Mko na watoto?
Wawili.
Alienda nao watoto ama alibaki aliwacha?
Alienda na wao,
Alienda nao. Okay, umemwoa kirasmi ama ilikuwa ni come we stay?
Hiyo miaka 8 mimi nilikuwa nimemchukua ni bibi yangu kabisa.
Okay, ulishalipa mahari, umeenda kwao?
Kwao nimeenda. Lakini mahari bado sijatoa.
Bado hujalipa, hujatoa mahari eh?
Hiyo mambo na kimilia ni ndugu yangu bado mkubwa hajatoa, itabidi ningoje.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Sawa.
Haya, na nikikupatia nafasi uongee naye, tafadhali usianze hadithi hadithi hadithi, njoo.
Ndio.
Enda kwa to the point, omba msamaha na mambo iendelee mbele. Usianze story nyingi ndugu yangu, sawa?
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo, nampigia simu. Na simu inasema ni kama number is unavailable. Sasa sijui kama ni network kama amezima simu.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call.
Oh. Okay, Grace, tunaomba ikiwa nambako ikiwa labda unatupata pale, naomba tafadhali ushike simu ili tuweze kuzungumza kidogo, tuweze kuona vile tuna, hata kama umeamua kwamba utaki mambo ya jamaa, hakuna shida. Shika simu yetu uweze kumwambia ama utuambie, si tumwambie na tumalize hii kesi vizuri, kwa sababu hiyo ni mara ya pili najaribu pale, lakini simu ina kama imezimwa. Hebu Lang'ata jaribu kumtafuta ili tuone kama tutaweza kumfuatilia pale. In the meantime, acha niongee na Obadia kidogo, the storyteller. Obadia.
Yes.
Sasa mke wako ni kama amezima simu. Sasa sijui labda hataki kuongea.
Kama hajatokea kwa boma zingine kuna wana shida ya internet.
Oh, labda ni shida ya network eh? Ah, okay. Labda ni shida ya network. Kwa hivyo tumpatie muda kidogo.
Labda mpe muda kidogo.
Na huyu mwanamke mwingine huyu anaitwa nani?
Regina.
Regina. Huyu Regina sasa baada ya kugunduliwa ile ya kwanza, si mligunduliwa ile ya kwanza kwamba mna uhusiano, na ni kweli umesema mlikuwa na uhusiano eh? Ile ya kwanza, kwani hakuenda zake, alirudi tena ama bado uliendelea na uhusiano?
Unajua sasa ni ile tulikuwa nakaa estate moja. Na kwa hivyo alikuwa tu anaonekana within.
Kwa hivyo bado wewe ulikuwa unaendelea na uhusiano na yeye.
Sasa unajua alikuwa anakuja kwangu, lakini ile mara ya kwanza mimi nilikuja nikamkataza, nikamwambia mali imefikia.
Bwana Obadia, nataka kujibu swali langu eh? Nataka kujibu swali langu eh? Baada ya kufumaniwa ile ya kwanza, umeniambia ulikuwa na uhusiano na huyu mwanadada Regina, si ndio? Baada hapo muliendelesha uhusiano ama ilikuwaje? Baada ya kusamiana na mke wako
Niliachana naye kabisa, hata nikatoka Thika.
uliachana naye kabisa. Kwa hivyo hii ya pili mke wako amejitokeza ya pili, ni kama unasema, unataka kusema mke wako anakuonea,
Kama hiyo siku ni kunionea, hiyo alinionea.
kwa sababu alidai kwamba bado una uhusiano na Grace eh?
Na Regina.
Na Regina. Okay. Na baada ya ile ya kwanza, mke wako aliendelea na urafiki na huyu Regina ama pia urafiki wao pia iliisha?
Waliendelea kwa muda.
Waliendelea kwa muda. Licha kujua kwamba alikuwa na uhusiano na wewe. Okay, kwa hivyo walikuwa wanaongea tu kama marafiki wa kawaida. Na walisameana.
Sasa sikujua kwa sababu walikuwa bado wanaongea tu. Sasa sijui vile kulienda.
Hujui vile kulienda. Haya, okay. Haya, hebu shikilia hapo tujaribu kumpata mke wako tena eh.
Kama ni vile tuko on air, ningekupea namba nyingine pia ujaribu.
Unajua ile namba unge unataka tupige hiyo namba ungetupatia, lakini kama watupatia sasa hivi itakuwa imechelewa chelewa kidogo eh.
Ni sawa, hebu jaribu hiyo tena mara ya mwisho basi.
Haya, wacha nijaribu tena. Shikilia hapo kidogo eh. Haya, shikilia hapo kidogo. Nijaribu mara nyingine tena.
Please enter your complete PIN number.
Najaribu tena kumpata Bi Grace. Hii kazi tumefanya miaka 10, kwa hivyo tumezoea hizi changamoto ambazo watu tunapitia.
The number you have dialed is currently unavailable.
Kweli.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwa hivyo inaonekana kwamba ni kama labda Grace hataki kuzungumza ama labda ni shida ya network kama vile huyu ndugu amedokeza, ama labda ameamua tu kwamba leo ako kwa mood ya kuongea hapa Radio Jambo. Kwa hivyo itabidi tukubali na tuone vile tutamshauri huyu ndugu, na pia ikiwa labda kuna msikilizaji ambaye amepitia masaibu pia aweza kuzungumza hapa Radio Jambo. Kwa hivyo Bwana Obadia, mke wako hapatikani.
Yes.
Hii simu ni kama imezimwa.
Ni sawa.
Ni kama hataki kuongea completely.
Ni sawa.
Ni sawa eh? Kwa hivyo itabidi ukubali. Na unasema haukuwa na uhusiano na mwanamke mwingine tena. Yeah, are you sure Bwana Obadia unidanganyi?
Kabisa, ndo hata nakwambia huyo.
Kwa hivyo wewe ulishtuka tu anakuuliza anajua mahali ulikuwa jana. Na si kwamba ulikuwa mahali.
Hapana.
Are you sure Obadia?
Kwanza Gidi, kitu ile nikasirisha kabisa. Hiyo siku nilitoka hivyo nakwambia, nikaenda photocopy, nikarudi kwa nyumba, hata sikumaliza 10 minutes. Akaniambia anajua mahali nimetoka. Lakini nilikuja nikafanya uchunguzi yangu kidogo, nikajua kuna mtu alikuwa anamtupa.
Anamtupa kiaje?
Alimpigia simu akaniambia nimeona bwana wako akiwa ametoka mahali. Sasa hiyo ndio ilimharibu kabisa, na ukweli kwa hata nilimwambia twende nikuoneshe mahali nilikuwa, mahali nilifanyia photocopy na mahali nilipita kwa kinyozi, mahali huwa ninanyolewa. Ya, akakataa, akakuwa violent kidogo.
Na ni nani huyu unasema uligundua kwamba alikuwa anamtupanisha?
Kuna msichana tu rafiki yake.
Msichana mwingine?
Sasa huyo ndo alimtupa. Kwa hata nilienda nika confront huyo msichana. Akaogopa mpaka akaja akahama mahali alikuwa anaishi, kwa sababu nilimwambia haitaisha vizuri kama ameamua kunivunjia nyumba kabisa hivyo, alihama.
Ulimwambia utammaliza. So sema hivi ulimwambia.
Sikutumia hiyo jina Gidi. Sikutumia hiyo. Hiyo umesema hiyo.
Sema tu ulimwambia wewe nitakumaliza wewe.
Nilimwambia itaisha vizuri.
Haitaisha vizuri. Unajua kuna tofauti, haitaisha vizuri na wewe nitakumaliza.
Kumaliza hiyo ni nzito.
Hiyo ni nzito. Akahama.
Hiyo alihama.
Okay. Hata hii patanisho naona haijaisha vizuri kwa sababu hatujaweza kumpata. Hatujaweza kumpata Grace. Kwa hivyo itabidi nipatie wanajambo wa kupatia ushauri na tuone kama labda itaisha vizuri eh.
Sawa.
Kwa hivyo pole sana kwa hao masaibu ambayo unapitia. Na huenda labda kuna msikilizaji ambaye pia labda amepitia masaibu yako kama yako.
Sawa.
Okay. Haya basi, asante sana.